Yes bana, moja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiriwa kuzungumza, moja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiriwa kutoa tamko, moja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiriwa kusema chochote kupitia mdomo wao au kupitia maandishi yao kwenye ukurasa wao wa Instagram au kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bana, sio mwingine ni Harmonize. Bana, Harmonize amekuwa kimya sana tangia atoke Toronto, lakini hii leo rasmi ameandika kwenye Instagram yake kwenye kushare ki video fulani ambacho ameweza kukiishia kwenye Insta story yake kwa siku hii ya leo, akasema kwamba suni tu kuna ngoma ambayo itakuja kubwa na nzito zaidi. Bana, Harmonize amethibitisha hilo na kuashiria kwamba kuna ngoma ambayo itakuja. Kwa hiyo very soon tutegemee ujio wa ngoma mpya ya Harmonize, lakini wakati huo Harmonize anasema kwamba ataachilia ngoma bana. Wakati huo huo Diamond mwenyewe alisema kwamba kuna ngoma ambayo ataachilia, lakini hapo hapo hatujaishia pia hapo, wala haijaishia hapo. Katika kupitapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pia Mbosso na yeye mtu mzima akasema kwamba ataachilia ngoma na ngoma hiyo pia ataipiga Troni. Troni ndo producer ambaye ameproduce hiyo ngoma. Kwa hiyo very soon tutarajie pia ngoma zao hawa. Kuna watu kama watatu sasa hivi tunategemea au tunatarajia pia ngoma zao kuweza kuachiliwa. Tunamtegemea Mbosso kama alivyosema kwamba kuna ngoma ataachilia, lakini tunamtegemea pia mtu mzima Harmonize Tembo, lakini tunamtegemea pia Nasibu Abdul Diamond kuweza kuachilia ngoma zao hizo ambazo wamesema wataziachilia kwa siku za hivi karibuni. Hawajataja siku wala tarehe ya kuachilia ngoma, lakini wamesema very soon tu wataachilia ngoma au nyimbo ambayo itakuwa ni very hit. Na tunafahamu pia hawa ni wakali ambao wanakuwa wakisema kuna jambo lao, basi ujue kweli kuna jambo lao. Kumbuka pia sokoni sasa hivi Harmonize ana ngoma yake ambayo ni mpya ambayo ndo anaipush mpaka sasa hivi na kama wiki tatu hivi ya ujana. Lakini kumbuka pia na Mbosso na yeye ana ngoma yake ya Kunguru ambayo mpaka sasa hivi na wiki kama mbili hivi sokoni. Kwa hiyo very soon tu tutarajie kwamba hawa watakuja na ngoma zao na tutazipima pia kwamba zikoje. Kwa ukubwa zaidi ni kuendelea kuwa connected na sisi ili kuendelea kukuhabarisha, kukufahamisha nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwamba ni ngoma gani ambayo itaachiliwa. Kumbuke tu jana Jumamosi mtu mzima Nasibu Abdul alisema kwamba kuna ngoma ambayo ataachilia, lakini hivi sasa tumeona pia Mbosso na yeye pia kutoka lebo ya WCB Wasafi amesema na yeye kuna ngoma ataachilia, lakini tujakaa pia vizuri wakati Harmonize anaambiwa vipi, mbona ukimya ulikuwa ni mwingi sana, na yeye amesema kwamba ataachilia ngoma. Kwa hiyo zitakuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo ziko sokoni, lakini watu wengi wamezungumzia pia kwa upande mwingine kuja kumharibia Alikiba, wakasema kwamba ni kama wanamharibia Alikiba, wangetakiwa waache, kama wana nia ya njema waache kwanza Alikiba amalize EP yake iweze kufika sokoni ya starter, alafu mambo mengine.